Okay, numbers. Tunazidi kuendelea na tamthilia yetu pendwa, tamthilia ya Bado Natafuta. Mashabiki wengi wamekuwa wakiuliza kwamba Otiki, tunaomba uelezee urafiki ambao upo kati ya mama yake Tina lakini pia na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Tina. Je, urafiki huo ni wa kweli au sio wa kweli? Lakini wengine wamesema, Otiki, tunaomba uelezee urafiki ambao upo kati ya Kelvin na jamaa wake kipenzi ambaye anaitwa Nila au Nel. Urafiki huo upoje? Sasa kabla siendelea, nikukumbushe tu uweze kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia kuweza kugusa neno ambalo limeandikwa comment hapo chini, ili tuweze kuwa sako kwa bako kama pete na kidole au kama samaki na maji. Sasa wakati tunaendelea kusubiria tamthilia yetu pendwa kabisa ya Bado Natafuta, basi leo tutoe maoni na mashabiki wetu, kila shabiki aweze kutoa maoni yake kuhusiana na tamthilia zetu hizi ambazo tutakwenda kuzitoa, lakini pia na uchambuzi huu ambao utakwenda kusikia. Urafiki ambao upo kati ya mama yake Tina lakini na Tina mwenyewe, urafiki huo tunaita unmutual relationship. Ninavyosema unmutual relationship, namaanisha urafiki wa kuto kutegemeana, yani mutual relationship, maanake urafiki ule ambao mimi nakutegemea wewe, lakini pia na wewe unanitegemea mimi. Sasa huu ni unmutual relationship, kwa maana urafiki ambao hautegemeani kabisa, yani mmoja anakutegemea wewe, lakini wewe haumtegemei. Kila jambo ambalo ataamua kulifanya mwanadada wa kuitwa Tina hamtegemei mamake wala hata kwa ushauri, lakini mama Tina anamtegemea Tina kwa kila kitu. Ndio maana Tina anakuwa hana nguvu hata kidogo, isipokuwa Tina atamtumia mamake na kumsikiliza, yani kama mama, lakini sio urafiki ule wa mutual relationship. Yani Tina anategemea uwepo wa mamake na mamake anategemea uwepo wa mwanaye wa kuitwa Tina. Ndio maana katika sini iliyopita tumeona kabisa mamake Tina amemshinikiza mwanaye kuweza kumwacha Kelvin, lakini pia bado huyo huyo mamake Tina ameendelea kumshinikiza mwanaye aweze kumpenda mwamba kuitwa Tony, asijue Tony ni mfanyabiashara haramu kabisa. Ndiyo maana kila kona Tony anatafutwa na jeshi la polisi. Lakini pia Tony huyo huyo ana biashara chafu katika mitandao, ndiyo maana amekuwa kama hadui. Pesa alizonazo Tony zinampa kiwewe mama Tina. Mama Tina leo amekuwa ni mtu ambaye hana misimamo na mwanaye, lakini pia hajali chochote kuhusiana na mwanaye. Ndio maana ameweza kumpeleka mwanaye kwa Tony ili mradi tu aende Afrika ya Kusini na Marekani ilikuambiwa na Tony kwamba mtoto wako nikiweza kumuoa basi mama atazunguka kila kona ya dunia. Mamake Tina amekuwa kama ni mama mwenda wazimu kwa kweli. Sijui kama nitakuwa nakosea au namkosea heshima, lakini watu kama hawa tunawaita watu wenda wazimu, kwa sababu hawezi ukamfanyia mwanao wa thamani, mwanao wa pekee uliopata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ukamfanyia mambo ambayo hastahili kufanyiwa. Hata shetani pia anashangaa. Hawezekani mwanao ukamfanya kama chombo cha starehe. Haiwezekani mwanao ukamfanya awe kama ni mtu ambaye hajitambui kutokana na kukuheshimu au kukupa nafasi ya kukusikiliza. Sasa ile heshima ambayo Tina amempatia mamake ndio inayokwenda kumharibia kabisa, lakini pia inakwenda kumvuruga system yake yote ya maisha. Mwisho wa siku ameweza kuangukia pabaya, ameweza kuangukia mikono michafu ya Tony, na Tony ameweza kuwagharimu maisha yao, kuweza kuwateka na kuwapeleka sehemu ambayo hata wenyewe pia hawajui ni sehemu gani. Sasa Mama Tina atakwenda kutoka salama au matakwa ya Tony yatatimia ya kuweza kumchezesha mama wa watu sindimbwa sindimbwa na vijana shupavu kabisa. Ana hali ngumu sasa Mama Tina, sijui atajutia Au ataendelea kufurahia maisha ya kisasa ya mateso na tabu? Lakini bado kwa mwamba wa kuitwa Kelvin, urafiki wake na mwamba wa kuitwa Nel. Nel anaonekana kabisa hawa wana urafiki wa mutual relationship, yani Kevin anamtegemea Nel, lakini pia naye Nel anamtegemea Kelvin. Tunakumbuka Kelvin alipokuwa anapitia kipindi kigumu sana cha familia yake au ndoa yake. Je, laini yako imeunganishwa na mfumo wa kupata GB 10 kwa shilingi 10,000? Bas, karibu Super One tukuunganishie na mfumo wa kupata GB 10 kwa shilingi 10,000 na madakika kede kede. Kikubwa zaidi uwe na TIN number ili uweze kupata ofa hii kutoka Yas. Wasiliana nasi kupitia namba 0676078333. Na yeye na Tina alienda kwa mwanaye wa kuitwa Neli na kuomba ushauri kwamba naomba unishauri rafiki yangu kuhusiana na hii ndoa, naona maji yamefika shingoni, naomba unishauri. Neli akamshauri akamwambia vumilia, lakini ukiona kama habadiliki, ndoa sio mateso, ndoa ni kupendana bwana. Utaamua kukaa pembeni ili mradi tu aweze kujirudi na kutambua thamani yako. Na Kevin na kweli akasikiliza ushauri wa rafiki yake kipenzi wa kuitwa Nel. Lakini pia wakati Nel anapitia kipindi kigumu na mpenzi wake wa kuitwa Maya, bado Nel alienda kwa Kelvin na kuomba ushauri, naye Kelvin alimwambia kabisa kwamba Maya ni rafiki ambaye anakupenda sana, lakini pia ni mtu ambaye anakupenda sana. Kwa hiyo jitahidi kujali hisia zake. Na hata pia mwamba wa kuitwa Nel alipokuwa akitongozwa na Pipi na akiwa anadate naye kwa siri bila Maya kujua, Kevin alimshauri pia, alimwambia mahusiano hayo ya Pipi na wewe yatakugharimu, kwa sababu Pipi ni rafiki wa Maya. Maya akija kujua itakugharimu mtu wangu. Kwa cha kufanya mweke mbali sana Pipi, hata usiingie naye kwenye mahusiano. Lakini kwa sababu vijana wanapenda vitu vitonga au kamseleleko, hawapendi vitu vilivyojikunja kunja kama mlima nyoka, basi Kevin alimpa ushauri, lakini jamaa aliukataa wa kuitwa Nel. Akaendelea kutoka naye kwa siri dada wa kuitwa Pipi ambaye ni rafiki wa Maya. Mwisho wa siku Maya akaja kugundua ndio kisa na chanzo cha kutengana kwao kwa mara nyingine tena kati ya Maya pamoja na mkali wa kuitwa Nel. Laiti kama Kevin au Nel angesikiliza ushauri wa Kelvin, basi pengine haya angesingemkuta. Ingawa tu sio kwa kukataa kwa Nel kufuata ushauri wa Kelvin, kuna ushauri mwingi sana wa Nel ambao ameupata kwa Kevin amekwenda kufuata na kwenda kumsaidia. Kwa maana hiyo hawa wanaishi kwa kutegemeana kabisa. Kwa hiyo urafiki huu wa Nel pamoja na Kevin ni urafiki wa kutegemeana na wa kushibana kweli kweli. Lakini urafiki kati ya Mama Tina na mwanaye sio urafiki wa kweli na haupaswi kuigwa katika jamii, kwa sababu ni urafiki wa maslahi, umekaa kibeneficial matters au kibeneficial matters. Endelea kufuatilia tamthilia yetu pendwa kabisa, lakini pia uendelee kuwa mvumilivu, mshabiki wetu wa nguvu kabisa, na kuendelea kukuletea tamthilia pendwa na tamu kutoka hapa Baba Asma Film, lakini pia na DONTA TV tukishirikiana na Swahili Top. Hadi wakati mwingine, bye bye.